Tukiachana hayo, watafiti wa vyuo vikuu sasa wamelalamikia mzozo wa kifedha unaokumba vyuo vingi humu nchini, wakidai kuwa unadhoofisha juhudi za utafiti na ubunifu. Mwanahabari wetu Stephen Masha anatuarifu wakati ambapo taasisi nyingi zinahangaika kukamilisha miradi kwa ukosefu wa fedha.
Akizungumza katika kongamano la wavumbuzi katika chuo kikuu cha Zetech, mkurugenzi mtendaji wa kituo cha utafiti wa idadi ya watu na afya barani Afrika Dr. Catherine Kibutungu alisema kuwa vyuo vikuu nchini vinalazimika tu kutoa mafunzo ya kimsingi kutokana na changamoto za kifedha. Aidha, alisisitiza haja ya ushirikiano wa haraka kati ya vyuo vikuu nchini, serikali na sekta ya kibinafsi ili kulinda mustakabali wa ubunifu nchini.
I think I would call upon government to increase the 0.45 or the 0.6. The AU target is 1.
Mobile phones that requires the devices that we are using.
Naibu makamu mkuu wa chuo cha Zetech Profesa Alice Njuguna alitoa wito kwa wavumbuzi kote nchini kutumia rasilimali zilizopo, akibainisha kuwa taasisi hiyo hutoa ushauri, ufadhili na fursa mbalimbali kimataifa kwa wanafunzi wenye mawazo bunifu.
Industry and the university are two sides of the same coin, right? So we would want to encourage the government to encourage investors to invest in the universities, because that's where the brains are. And also the universities to come up with market-relevant products, because again, what you come up with has to be bought by the market. A number of students doing a lot of robotics and looking at climate change. Like, for example, you have an innovation by our students who are collecting carbon credits, who have a system for collecting carbon credits, so that we can be able to report at the global level, as you heard from the Vice Chancellor's speech.
Aidha, washikadau kwa kauli moja walitoa wito kwa kuwepo kwa ushirikiano madhubuti kati ya taasisi ya elimu ya juu, mashirika ya serikali na sekta binafsi ili kufufua na kuimarisha ubunifu humu nchini. Stephen Masha, Runinga KU, Nairobi.
Na shukran sana.